Karibu katika kipindi chetu pendwa kabisa ambacho kinakupa taarifa za michezo na burudani. Habari gani na uhali gani huko uliko, ukiwa unatupata kwa uhakika zaidi kwenye Goti TV. Usiache kusubscribe kwenye alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii. Ukibonyeza alama hiyo utakuwa na uhakika zaidi wa kutupata kila siku. Naam, twende tupate taarifa kamili. Mange Kimambi, nadhani wote tunamfahamu huyu dada, jinsi ambavyo anaendesha harakati zake kwenye mitandao ya kijamii akiwa na confidence kubwa kwa kuwa yupo katika nchi ya Marekani. Ni nchi ambayo ina security kubwa, lakini kila mtu ambaye anaishi Marekani anafahamu ni namna gani ambavyo Marekani inajali raia wake, hata kama ni raia ambaye umechukua kwa kununua, ukizidi miaka 10 tayari unasajiliwa kuwa raia wa Marekani. Huyu ni raia wa Marekani na Tanzania kwa sasa. Sasa anaendelea kupambania siasa za Tanzania kwa kuzungumzia viongozi ambao yeye anaona kwa upande wake wanafanya vitu negatively. So anazungumzia kwenye peji zake na anawapost sometimes, anazungumza zile ambazo anaona yeye yuko sahihi, lakini kuna muda huwa anakosea, kuna muda huwa anapatia. Tumeona kuna vitu vingi ambavyo amezungumza vilikuja baadaye kuwekwa sawa, lakini kuna vingine ambavyo amezungumza vikaja baadaye kuwekwa tofauti na kimazingira ya jamii. Lakini pia zipo tabia zake ambazo zinaendelea za kuachia video za watu ambazo zikiwa tupu. Sasa kitu ambacho hakipendezwi kabisa na tamaduni na desturi ya Watanzania na Waafrika kiujumla, jinsi Mange Kimambi anafanya haipendezi. Sasa tumegundua kuwa huyu jamaa ni mwanachama halisi kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo ndio maana tunaona akiwa anaendeleza harakati zake kwa kusema Chama cha Mapinduzi.